Unaambiwa tunakuelekea muda wowote, huenda tukashuhudia connection mpya kutoka kwa Nandy pamoja na Billnass kwa hiki ambacho kinaendelea kwa upande wake. Unakumbuka kama kuna matukio ambayo yamewahi kutokea kati ya Billnass pamoja na Nandy miaka fulani hivi nyuma. Bana, ilikuwa noma sana, noma sana. Ilikuwa ni matukio mazito ambayo kiukweli hatukutegemea kama huenda tungeiona furaha ya Nandy na Nenga tena kwa sasa hivi kama ambavyo tunawaona sasa. Watu wengi wamejaribu kushauri vitu hapa, and by the way ukinisikiliza vizuri utaniambia kama hawa Watanzania pia wanaojaribu kutoa tension na kujaribu kuzungumza na Nandy wako sahihi ama wanaingilia maisha ya watu, lakini sidhani kwa sababu anasema bana, Mbongo kazi yake ni kutoa ushauri tu, likitokea jambo pia anakukumbusha kwamba hizi ni mai kuzungumza bana. Kuna vitu vingi vimekuwa vinaendelea nje huko ambapo alienda Billnass pamoja na Nandy. By the way, tunafahamu kwamba bana walipata nafasi ya kutoana out kipindi cha Valentine, japo Nandy mwenyewe anasema Billnass ndo alisimamia mchongo kuhakikisha wao wanapata hiyo out ya kwenda vacation. Sasa bana, Nandy amekuwa akiposti baadhi ya picha na video clip kadhaa mara nyingi tu ambazo zinawaonyesha wakiwa sehemu tofauti tofauti. Nimeona kuna baadhi ya jamaa hapa anasema, kwa mawazo yangu nahisi Nandy ndio alihusika pia hata kufanya recording ya ile video ambayo ilivuja kwa mara ya kwanza kipindi kile, kwa sababu mpaka sasa hivi Nandy amekuwa na rekodi video ambazo watu wengi, kuna time watu wanasema jamani, nyinyi mmefunga harusi, ni wanandoa, hamna hata sababu ya kufanya hayo ambayo mnayafanya. Kwa mfano jana, moja kati ya video ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo Nandy alikuwa akimrekodi Billnass wakati Billnass akiwa amevalia kijibukta fulani hiko ambacho watu wengi wanakiongelea sana kupitia maoni, lakini baadaye unaona pia Nandy mwenyewe anaonesha sehemu zake fulani hivi za mwili akiwa anaendelea kujirekodi. Ni kama Nenga alikuwa hayuko tayari fulani hivi kurekodiwa kwenye hii video. Basi hii ndio sababu ambayo inapelekea watu wengi kumwambia Nandy pia kwamba bwana, tunakuomba usije ukarudia kutuonyesha yale yaliyotokea. Ni video clip hii ambayo inamuonesha Nandy pamoja na Billnass. Nafikiri Billnass alikuwa kama anaingia room hivi chumbani kwao, lakini Nandy akawa anajaribu kidogo kuichukua hiyo video clip na baadaye akaamua kuishare kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuna jamaa anasema da, of course Nandy una roho ngumu sana. Kwa kilichowahi kuwatokeeni wewe na Billnass, ni sikuwahi kutegemea kama kuna siku utapata nguvu hata ya kushika simu na kuanza kurekodi tena hizi video, na unafahamu majanga ambayo yamewahi kuwatokea. Lakini pia kuna jamaa anasema mpaka sasa hivi nina wasiwasi, huenda kwenye simu ya Billnass pamoja na Nandy kukawa na video nyingine ambayo tena wameikwisha kuirekodi wakiwa kwenye hayo mambo yao, na mwisho wa siku ikitufikia wasije wakalalamika bana, au vipi? Designer kila kali anasema ila jamani, huu sasa anasema huu sasa ni too much utoto na ushamba. Nandy kweni jamani, be matured. Hivi ni vitu gani za kutupostia sisi na watu mmefunga harusi? Anaitwa Nomono anasema hawa sasa ndio wako kwenye ndoa kweli kwa haya ambayo wanayafanya. Bana, noma sana, noma sana. Watu wana enjoy au vipi? Huyu anasema nakumbuka nilishamwachaga mtu kisa boxer kama aliyovaa Billnass. Da, noma sana. Huyu anasema kuna huyu pia ametoa ushauri, anasema kiukweli huwezi kumkuta Elizabeth Michael Lulu anafanya ujinga kama huwa anaofanya Nandy. Tangu ameingia kwenye ndoa amekuwa matured kuliko hata hawa wengine. Haya bwana, tumepokea ushauri wako. Huyu anasema eti boxer ya kushona itakuwa aliokota huko Kariakoo. So nimesoma pia hizi baadhi ya hadithi ambazo watu walikuwa wakizungumzia boxer ya Billnass, namna ambavyo inaonekana, ili uelewe kitu gani ambacho kimewaboa watu wengi kwenye hii video ambayo ameishia Nandy. Huyu anasema connection soon tu, ila safari hii hatutaki kuona ile sawa bana. Sasa huyu anamaanisha kwamba tulichokiona hapa soon tu mtatuvujishia tena connection nyingine ya utupu, na tunawaambieni tu kwamba tunaomba mtubadilishie zile nguo za ndani. Nimesema hizi dharau ni kama Nandy ndo kazitaka, sasa acha wabongo waishi naye. Huyu anasema Afue Juma. Okay sawa. Huyu anasema naunganisha matukio, aliyetoa hii video snap nani jamani, anawajua Watanzania na midomo yao. Lakini sasa hii ni video ambayo Nandy alikuwa ameiposti kupitia Snapchat yake, ndio sasa hivi ipo Instagram, lakini kosa ni kwamba kwa nini aliiposti? Huyu anasema sasa huo mboksa wa Sawa bana, tutakuelekea mwisho wa siku tutatukana tu, hebu tupige chini hizi mambo. Lakini hivi ndivyo Watanzania wanavyojaribu kuzungumza. Utanijuza pia, unafikiri Watanzania kosa lao liko wapi, au Nandy ana kipi cha kujifunza, ukizingatia kila anachokifanya especially kwenye haya matukio ya yeye na Billnass yanahitaji umakini, yanahitaji kupostiana picha ambazo at least zinakuwa zina hide mili yao, sio zinazoonyesha mili yao, kwa sababu anawakumbusha pia watu matukio ambayo yamekwisha kupita na watu wamesahau. Sasa wanamkumbusha vitu ambavyo huenda vinamkumbusha machungu pia. Lako ni lipi juu ya hiki ambacho amekifanya Nandela? Mimi naitwa Samba, naitwa Hot Chamber. Hadi baadaye baadaye. Niandikie ujumbe wako, itakuwa inapendeza sana. Hii hapa ni Monday, siku ya kazi duniani bana. Ili ni wewe alisema Jumatatu ni weekend pia. So tell me.
Touch of Star.